Ndo nani?
Konde Boy.
Ndo nani?
Harmonize huyu.
Nani?
Harmonize umjui?
Anashughulika nini?
Harmonize huyu msanii wa Bongo Flava huyu Harmonize anaitwa Harmonize. Msanii mkubwa sana.
Tanzania kuna wasanii wengi. Anajihusisha nini? This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako. Kwa roho yake yule mzazi wake mpaka leo hii anafukuzwa kule, anakaa kwa shoga yake Mtwara. Asaenda kumpangia Mtwara kitu gani? Eyo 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 eyo, ni aje paperi, ni aje, ni aje bwana. Kwa majina naitwa Juma Lokole. Ni Mbea professional, Mbea kutoka Instagram, ni Mbea ambaye sina mbambamba. E bwana, unaangalia Tanza Live, ndo habari ya mjini. Hivi ninavyokuambia Angela ana ujauzito wa miezi 4. Anaishi Tabata kwa Dulah Makabila. This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Okay, turudi hapa Juma. Saizi kuna bonge moja la beef lilikuwa linaendelea tangu jana mtandaoni, au sio? Kati ya Harmonize Konde Boy pamoja na Rayvanny, au sio? Sasa nimejaribu kupita kwenye baadhi ya comment nyingi nyingi, wanadai kwamba alichokiongea Harmonize kile ni kama vile Rayvanny ameanza kuitumia kama upepo, ni kama amempush hivi. Hii kwanza kwa upande
Hajaongea yule kwanza ni limbukeni, ndio hao tunasema limbukeni wa mji, ulimbukeni wa umaarufu. Rayvanny ndio ameanza kutoa wimbo wa pombe kwa mwaka huu na msanii wake. Sasa yeye kilimuasha kitu gani? Kashavuta mibangi yake, amekaa huko na wapumbavu wenzie, eti oh jamani wasanii, ilikuwa ina haja gani? Yaani ni mtu ambaye anaitafutaga drama kinguvu. Unajua kwanza nyie hamjajua, yule mwenzenu anaangalia sana followers. Mkitaka afe yule account yake ya Instagram ipotee tu ghafla vup. Namuua yule. Mwenzenu akiamka akilala ni Instagram, anaangalia comment pale, mmemcomment vipi? Haangalii aingize pesa, sikope. Ana madeni mabenki chungu mzima. Ana madeni mabenki chungu mzima. Yani story yake ninayo nzuri sana. Kwa hiyo mwenzenu anaangalia comment na like si na nini, anakopa huku anakopa huku, mara si ndio ana iko kiwanja chake alinunuaga na Diamond. Mpaka leo anacho kikubwa tu Madale kule. Basi iko anakopia benki hii. Akishachukua benki anachukua benki, analipa benki, yani anazungushia. Mkimwona kanunua gari hii basi jua kashakopa huko ameingizia hapa. Kwa hiyo na watu wakimuona wanababalika, wanatatatika hivi kama bisi. Come on.
Unaingiza?
Mama yake mzazi amefukuzwa Mtwara kule.
Wewe.
Ametolewa kwenye nyumba, maskini ya Mungu mama yetu.
Salijenga ule.
Asubutu kujenga masiara.
Ile nyumba tuliona.
Wewe unajua kuna mvutano baina ya baba yake na mama yake. Mvutano upo. Kama mvutano haya kajenga nyumba ya familia. Nyumba ya familia ndio anakaa baba mtu, mama mtu anakaa. Mama na baba hawaelewani.
Na alishawapa na magari, kila mtu ana gari yake.
Mtu iko wapi? Iko wapi? Mpaka leo unaiona? Juma we mdomo koma we. We hali ya mchezo. Ni hebu tulieni. Alikuwa anaweza Sara peke yake pamoja.
Wewe.
Hakuna anayeweza sasa wewe gari. We gari fa mchezo wewe. Unaijua gari wewe? Gari umpe mzazi ufumbe goli macho. Kwa roho yake yule mzazi wake mpaka leo hii anafukuzwa kule anakaa kwa shoga yake Mtwara. Asaenda kumpangia Mtwara kitu gani? Nyumba hiyo moja ndio imekuwa na sio kujenga. Nyumba ile kairudia, nyumba ya familia, kaitengeneza tengeneza juu chini juu chini juu chini, basi ndio anapokaa baba yake mzazi. Mama mtu na baba mtu hawaelewani. Mama ipo magharibi, baba ipo mashariki. Haya, kuna nini tena? Mama anakaa kwa shoga yake mpaka leo hii.
Ni muda au ni recently imetokea?
Utaona tutarusha kwa kipindi cha ICU. Utaona tu. Sisi hatuandiki mate, tunafanya kwa vitendo.
Kwa hiyo maana yake unataka kutuambia kwamba hamna hela pale au?
Ela hakuna bwana, ni iko kiwanja. Mimi nakwambia sikipo Madale kule. Na ile nyumba ya ndio hiyo ambayo wameanza kujenga na Sara. Pale mkono wa Sara na nyumba ndio imegomea hapo hapo, ilipogomea ndio imegomea hapo hapo mpaka leo hamna maendelezo.
Hivi Sara alikuja kuchukua hela zake?
Bado kesi ipo mahakamani.
Kwa bado hajapata chochote.
Anataka haki yake. Sasa ndo mahakama inafuata utaratibu. Kila kesi ina taratibu zake. Kwa hiyo siwezi kuongelea swala la mahakama, siwezi jua. Ni issue ya serikali.
Juma, una siri nyingi sana. Hebu tuambie kwanza, kuna kitu hatukijui recently, labda kipo chini chini bado hakijaja mtandaoni. Tupe umbea ule wa ndani, kwa sababu unajua we chemba la kwanza linaanza kwenu.
Umbea huu hapa ndio nawapeni kama exclusive ndugu zangu. Dulah Makabila na Angela wanaishi nyumba moja, na hivi ninavyokuambia Angela ana ujauzito wa miezi 4.
Anaishi Tabata kwa Dulah Makabila. Na juzi kama mnakumbuka Dulah Makabila aliposti, Stan Bakora aliposti picha ya Dula amelazwa hospitali Zanzibar. Walikuwa wote na huyo nani Angela. Kwa hiyo tutarajie kijukuu cha Singeli kinakuja.
Wewe.
Ni mapenzi yao, lakini hajaanza jana juzi wala juzi wala leo. Ni muda mrefu tangia ipo kwa huyo msanii wake kwenye rebu yao. Kwa hiyo ndio maana Dula na yule msanii hawaviivi hata siku moja.
Wewe.
Havivagi. Abadan. Kwa sababu msanii sasa alikuwa anamtaka yule mtoto, alikuwa jambo lake. Kwa hiyo atampendaje Dulah Makabila?
Issue ya kimahusiano, issue ya kwenye muziki inaingiaje?
Isho wewe mahusiano lazima ingie kwenye wewe ufanya mchezo nini? Wewe mtu apite na mke wako useme kisa mziki au nini?
Ah, sio mke wake, alikuwa msanii wake.
Alikuwa demu wake.
Wewe.
Si mimba imeharibika juzi. Mimba imeharibika juzi, alikuwa demu wake. Na chanzo cha kugombana na Kajala ni hiyo, ni yeye huyu binti. Baada ya kusikia kwamba ana ujauzito. Na ndio maana yule binti alikuwa anamdharau Kajala. Wewe ulishabu wewe siku hiyo Kajala vishapete ulimuona Angela alifika pale.
Kwa hiyo yule pale. Jamani.
Sasa ujiulize kwa nini?
Kwa zilikuwa ni mabifu ya chini chini.
Kwa kuna mabifu.
Kwa Angela na Kajala zilikuwa haziivi.
Hivi hivi. Sasa hivi amdondokee Kajala. Wewe Angela, mdondokee Kajala, ana hela atakusimamia. Ana hela sana Kajala sasa hivi.
Kama mpendi saizi, kama mmekutana kwa
Kajala ana hizo wewe. Kajala anaga mambo ya kuendelea endelea kuweka chuki rohoni. Abadan.
hivi Kajala huaga anakuwa na mahusiano na huyo ex wake wa zamani Quick Rocka au huaga ni ushikaji?
Quick, unajua Kajala iko hivi. Quick sasa hivi amekuwa kama ndugu yake. Amekuwa kama mshikaji wake, mshauri wake. Ila kitanda kizai alamu, siwezi kumaliza maneno, huwezi jua nyuma ya carpet ipoje. Maex wakikutana bwana, lolote inaweza ikatokea. Na hivi tunanywaga vimiminika. Kuna muda fulani ukishakunywa vimiminika, unaiangalia simu, unaipekua simu, majina yote unamaliza, unatafuta kwenda kupumzika naye. Nani huyu? Nani? Okay, Hadija. Hadija uko wapi? Hebu njoo. Umeona? Kwa hiyo hizo zinatokea mara moja moja. Kwa hiyo sisi kumaliza yote kama haonani haonani, lakini ninavyojua sasa hivi amekuwa kama friend.
Na hicho kibenti ambacho alikuwa anakizungumzia Kajala, kuna siku ameposti alisema kwamba anatamani Paula ampate mdogo wake, ni muda sahihi sasa.
Kibedi?
Watu wakasema labda kuna kibenti kinakuja.
Yule ana akili sana. Hawezi kuzaa sasa hivi, bado mapema. Bado mapema. Kama kuzaa atazaa na Msenegali wake. Sababu ndo roho yake, ndo kila kitu, ndo maisha yake.
Okay, nimepita pia Insta kwako pale, nilikuwa naangalia angalia pia nikaona pia kuna baadhi ya wasanii, kama kuna msanii anaitwa Siena umempost. Umeanza kumanage wasanii hivi au maana watu wanaanza kuna msanii kama umempost hivi, tukasema labda ni umeanza kuwa manager nini?
Sie ndo nani? Mie simfahamu sana.
Siena sio.
Mimi sijui. Mimi anayenilipa ndo ninaposti. Mimi nalipwa na wasanii wote. Kile yoyote anayekuja anataka promo mimi ananilipa na posti. Kwa hiyo sijui. Yaani kukariri majina ndio kumekuuliza ni nani? Labda kweli alinilipa nikamposti. Ila kusimamia wasanii ndugu yangu mwenyewe kujisimamia nashindwa, kamsimamia mwenzangu siwezi mimi.
Ile kule nani Harmonize alikuwa na issue ya kuja na radio na TV au sio?
Mchezo. Radio TV Masiala. Afahamu mchezo ni?
FM hadi logo tulikuwa tumeshatengeneza.
Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi?
Alafu kuna muda tulisema kwamba kuna ile radio moja kule Mwanza ilikuwa inanunuliwa na Konde. Pesi.
Ewe acha ndio narudi yale yale. Nakwambia hivi sasa hivi ukimuuliza hata mimi kuniuliza hapa naweza kwambia oh na bilioni 10 benki zimekaa nitaku maneno sio vitendo. Tunataka vitendo sio maneno. Kiko wapi? Alijojo mbe. Shughuli hakuna. Kuongea tu utaongea, vitendo viko wapi? Radio Masiara nadhani kama ile. Mimi namuona Diamond pale jasho linavyomtoka, kuna muda mwingine mambo hayaendi, jasho linamtoka. Akili inamuomba mwanaume mpaka anakuja kusimamisha jambo lake, na yule bwana hakubaliki kushindwa. Muamini.
Kuna siku alisema kuna mtu alisema Diamond hayupo kwenye mahusiano na Zuchu, ila Zuchu ndo yuko kwenye mahusiano na Diamond. Nadhani tutakuwa ulimsikia yule sema hivyo.
Kalima story. Sasa Kalima story si mlopokaja na ana hata anachokijua. Yeye anafanya aingize pesa.
Apate comment na like. Diamond hayupo kwenye mahusiano, si Zuchu hayupo kwenye hamna. Sasa anataka afanye nini? Achukue spika za msikitini apige, jamani Diamond nakupenda. Akichukua spika za msikitini akitangaza hata huyu naye ana shobo. Yaani Zuchu ana shobo kweli. Anampenda Diamond, Diamond ampendi. Diamond akisema akianza kumuimba, na wewe bwana tumekuchoka. Wewe Zuchu mbona kwa hiyo binadamu tumeumbwa kuongea. Kila mtu anaongea na sisi hususan sisi wa Mbeya, kila mtu atajaji vile. Sisi tunajajigi kwa muonekano wa mtu kuliko kumjua mtu. Kwa hiyo yeye kaongea kama yeye, siwezi kumlaumu. Kwa hiyo hivyo
Wanasema kama ikitokea penzi likavunjika hapo katikati, inawezekana kabisa, au sio, kwamba Zuchu akashindwa kufanya kazi chini ya WCB kama penzi lake na Mondi likavunjika.
haiwezi kutokea leo mpaka kesho. Ule mtoto ana maadili, anajua utu, ubinadamu, anajua wapi katolewa, mpaka atakaposema sasa basi, yeye Diamond ndio atamwambia yeye basi nenda kajitegemee mwenyewe. Jamani, tusifikie huko, tusimkaribishe shetani. Hawezi kumchoka. Anachokwaje wewe? Unajua Mzanzibari yani ana silaha zake, atapiga kitandani. Akiona kitandani uelewi, atakupiga jikoni. Asipokuona jikoni uelewi, atakupiga hata kwenye mahaba kupetipeti tu kawaida. Akiona uelewi, sasa hapo sasa unamtafuta ubaya, tafuta mashehe, maustazi, manini manini, tutakaa chini, tutakusomea hata kunuti. Utulie tu. Chuma kipo sana, msitarajie. Mtahesabu hivyo shauri zenu. Anaolewa yule. Jamani anaolewa.
Na hiyo nguo ilisemwa Mama Dangote aliposti
Jamani anaolewa. Hata kama sio mwaka huu, lakini yule binti anaolewa. Hivi hivi mmekaa mmetoa macho kama feni bovu. Anaolewa yule.
Diamond anaoa kwani?
Zuchu anaolewa. Shauri yenu. Ushawahi kumuona mtu Zuchu akikaa pale, Diamond akikaa hapa, tena marafiki zake Diamond sauti yake usikii.
Wewe
Anaguna guna tu. Hivyo kama chizi mgeni.
haelewi
Anaongea nini sasa? Dakika tatu anamtumia message, panda juu. Mahaba.
wanaishi pamoja au ni wapo sawa?
Wanaishi pamoja. Zuchu ana kwake, Diamond kama hivi sasa hivi kasafiri, yupo zake anashuti. Zuchu yupo nyumbani kwake. Akirudi anajua anakuja. Sasa yani haruhusu boxer ya mume wake dada wa kazi afue.
Wewe
Chakula cha bwana wake dada wa kazi apike, anapika mwenyewe. Sasa kuna nini tena hapo? Sisi ndio mwanamke tulikuwa tunamtaka siku zote, sema ndo tunachukua magumegume yashindikana na mitume. Aka. Asante Mungu kutuletea Zuhura.
Bwana, umeona gari ya Tanasha ile?
Tanasha kanunua gari.
Bonge la ndinga.
Tanasha naye kapooza sana, hata kumfuatilia saiba yangu simfuatilii. Tanasha, I miss you, I miss you, I miss you Mama J.
Umemblock
Tom kaka mbaya. We, Tanasha nampenda sana. Hana neno dada watu.
au si?
Mzungu mweusi.
Mjomba wetu siku hizi yuko na nani bwana?
Nani?
Huyu wa Kajala.
Simjui. Ndo nani?
Konde Boy.
Ndo nani?
Harmonize huyu.
Nani?
Harmonize umjui?
Anashughulika nini?
Harmonize huyu msanii wa Bongo Flava huyu Harmonize anaitwa Harmonize. Msanii mkubwa sana.
Tanzania kuna wasanii wengi. Anajihusisha nini?
Anaimba Bongo Flava.
Hii
Anaitwa Harmonize.
mimi namjua Dulah Makabila.
Okay, huyu msanii ambaye alikuwa kwenye mahusiano na Kajala na wakaachana kama ndani ya muda sio mrefu.
Ndo kafanya nini?
Ndio nataka sasa nijue kwamba nyepesi zake zikoje.
Ni mtu akubadilisha kama nguo tu. Leo yupo na huyu. Unajua kile anachokifanya, labda mimi nilikuwa sitaki kumuelezea, lakini ngoja nimuelezee kwa sababu umetaka nimuelezee. Ni mtu ambaye kile anachokifanya ni marudio. Alishakifanya Diamond. Yeye na Google tu Diamond kwamba alishatembea na wanawake kadhaa wa kadha. Lakini sasa tofauti yake na Diamond, Diamond anatembea na 5 star, yani wanawake classic. Angalia wanawake wa Diamond wote ambao wakapita. Afu angalia na uchafu ambao yeye anapita nao. Ambaye ana muonekano mzuri ambaye anaonekanika mbele za macho ni Kajala peke yake. Labda na Jacqueline Wolper, nisamee Swahiba jirani yangu kwa sababu upo kwenye ndoa sasa hivi, nisamee. Lakini ni hao wawili, hao wengine zote takataka bombe wapo hapo tu wanaingia na kutoka, hawaeleweki kwa sababu mwenyewe mchafu. Kwani umeniuliza hilo swali?
Kina pesa kesi pale mtoto
Hamna. We Feza zikutembea na uchafu kama ule. Feza unamjua, unamsikia. Feza na pigo zake wewe. Hii Feza unamjua wewe.
zile vitu.
Biashara ishaisha, ilikuwa tu mambo yao ya kikikiki na music basi. Feza na wewe, Feza atembee na mtu mbilikimo mfupi kama kidonge cha Piriton. Wa nini? Hii.